بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سئل العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمة الله تعالى عليه: ما حكم صيام تارك الصلاة؟ ما حكم صيام تارك الصلاة؟ Aliulizwa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, ni ipi hukmu ya yule anayefunga hali ya kuwa huacha swala, afanye ibada ya som lakini ibada ya swala hafanyi wala haifuati. Faajaba rahimahullahu ta'ala, akajibu kwa jawabu lifuatalo: tariku sala sawmuhu laysa bisahih, mwenye kuiwacha swala saumu yake si sahihi, wala maqbulun minhu, wala haikubaliwi saumu ya yule mwenye kuiacha swala. Lianna tarika salati kafirun murtad, sababu mwenye kuiwacha swala ni kafiri ameritadi na kutoka katika Uislamu. Liqaulihi ta'ala: fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala sema wakitubia wakasimamisha sala na kutoa zaka, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Bimaana wasiposwali si ndugu zenu katika dini. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. بين ya mja na shirki na kufur ni kuiwacha sala. Bimaana akiiwacha sala amevunja ule ukuta baina yake na shirki na kufuru. ولقوله صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Mtume صلى الله عليه وسلم asema ahadi baina yetu na wao ni sala, yoyote atakayeiacha hii sala basi huyu amekufuru. ولأن هذا قول عامة الصحابة إن لم يكن إجماعا منهم، إن لم يكن إجماعا منهم. Hii ndio kauli ya wengi katika masahaba. Sema ikiwa si ijma' basi ni kauli ya wengi katika masahaba. Qala Abdullah ibn Shaqiq rahimahullah, wa huwa min at-tabi'in al-mashhurin. Abdullah ibn Shaqiq alikuwa ni katika tabi'in walionana na masahaba wa Mtume sallam mashuhuri, asema kana ashabu an-nabi sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayru as-salah. Masahaba wa Mtume sallam walikuwa hakuna jambo wanaloliona kuliwacha ni ukafiri isipokuwa hii swala. Kwa ibada hii swala wakiona mwenye kuiwacha huyu ameingia kwenye ukafiri. Wa ala hadha, kujengea hayo Sheikh Ibn Uthaymeen asema fa idha sama al-insan wa huwa la yusalli fasawmuhu mardudun ghayru maqbul. Yoyote mwenye kufunga saum na haswali, saumu hii atarejeshewa mwenyewe, wala Allah subhanahu wa ta'ala haikubali. Wala nafi'un lahu 'inda Allah yawm al-qiyama, wala haitamnufaisha chochote saumu hii kesho siku ya kiyama. Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi, kile kilichowazuia ibada zao zisikubaliwe ni kufuru waliokuwa nayo. Wa nahnu naqulu lahu, sema na sisi tumwambia salli thumma sum, mwanzo swali kisha funga. Ama an tasuma wala tusalli fasawmuka mardudun alayka lianna alkafira la tuqbalu minhu alibada. Ama wafunga na huswali, basi saumu kama hii utarejeshewa mwenyewe, kwa sababu kafiri ibada yake haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndiyo hukumu ya wale ambao hufunga lakini kuswali hawaswali, saumu yao haisihi wala haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuiwacha swala ni kufuru. Wallahu almusta'an. Wasuila rahimahullah Ma hukmu siyamu man yaqil zamanan wa yujannu zamanan akhar au yahdhari yawman wa yashu yawman akhar? Kiufupi ili swali ni kuwa nini hukumu ya saum ya yule ambaye siku nyingine akili yake huwa timamu na wakati mwingine akili zake humruka, yani aweza kupita siku mbili tatu akili zake ziko timamu, kisha ghafla zile akili zake humruka siku mbili tatu kisha zikarudi tena. Hukumu ya saumu yake ni nini? Faajaba rahimahullah, alhukmu yaduru ma'a illatihi, hukmu yazunguka pamoja na illa yake, bimaana ففي الأوقات التي يكون فيه صاحيا عاقلا يجب عليه الصوم. Katika yale masiku ambayo akili yake iko sawa, akili yake ni timamu, hapo basi itakuwa ni wajibu kwake yeye kufunga. Wa fil awqati allati yakunu fiha majnunan muhdhariyan la sawma alayhi, na zile siku ambazo atakuwa ni mwenda wazimu, akili yake ifanyi kazi, huyu hana saumu. Taib, je, ataamrishwa ailipe ile siku? La, haamrishi, kwa sababu wakati ilivyokuwa ni faradhi ile saum, yeye alikuwa hana akili, akili yake haifanyi kazi. Falau furidha annahu yujannu yawman wa yafiqu yawman au yahdhari yawman wa yashu yawman, fa fil yawm alladhi yashu fihi yalzamuhu as-sawm, wa fil yawm alladhi la yashu fihi la yalzamuhu as-sawm. Asema ikiwa kwa mfano mtu siku moja akili zake huwa timamu, siku nyingine akili zake humcharuka, sallallahu alaihi, akili zake humruka, basi huyu katika ile siku ambayo akili yake iko sawa ataamrishwa afunge, na ile siku ambayo akili yake imemruka, hapa atapewa ruhusa kisheria kuwa huyu asifunge, sababu akili yake ifanyi kazi. Na sisi sote tufahamu kuwa katika masharti ya ibada yoyote ni lazima mtu awe na akili timamu. Wasuila rahimahullahu ta'ala, hal yajuzu lil'ummali idha shaqqa alayhim al'amal an yafturu? Je, yajuzu kwa wafanyikazi wanaofanya kazi nzito kuwa wakizidiwa na ile kazi ikawa ni nzito kwa wao, somo ikawazidia, je, yajuzu wao kula katika mchana wa Ramadhani? Faajaba rahimahullah. Nafikiri ni swali lau kama mmoja wetu ataulizwa ataruka moja kwa moja, kazi gani? Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, tizama tafsil kwa maneno machache lakini faida kubwa sana kaizungumza ndani. Asema alaihim an yasumu, ni juu yao wafunge, wa an yasta'inu billahi azza wa jalla, watake msaada kwa Allah azza wa jalla. Faman ista'ana billahi a'anahu Allah, mwenye kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia. Fa idha ra'u athna'a an-nahari 'atashan yadhurruhum, ikiwa watapata kiu mchana kiasi ya kuwa ile kiu itawadhuru wao, yani itaweza kuwaletea maangamivu ile kiu, au yakun sababan fi halakihim, au yaweza kuwa ni sababu ya wao kuangamia. Fala haraja alaihim an yuftiru lidharura, katika hali kama hii haina shida kwa wao kula kwa ajili ya dharura, kwa ajili ya dharura. Walakin qala walakinna khair min hadha an yattafiqu ma'a al-kafil, ni bora katika hali kama hii waafikiane na yule aliyewaajiri au sahibu al-amal, yule mwenye ile kazi aliyowapa, ala an yakuna amaluhum fi Ramadhan laylan, iwe kazi yao katika mwezi wa Ramadhani wataifanya katika kipindi cha usiku, sababu usiku waweza kunywa maji, waweza kula. Au baadhuhu fi al-layli wa baadhuhu fi awwal an-nahar, au baadhi yake waifanye usiku na baadhi yake mwanzo wa mchana kabla ya lile jua halijakuwa kali. Au an yukhaffifa min sa'ati al-amal hatta yaqumu bil-amali was-siyam ala wajhin murih, au apunguze masaa ya kufanya kazi kwao ili waweze kutekeleza ile kazi na pia kufanya ibada ya saum kwa namna ambayo hawatapata tabu, kwa namna ambayo Hawatapata tabu. Na hili laeleweka zaidi kwa wale wanaoishi katika nchi za joto kali. Hufikia baadhi ya nchi lile joto likazidi mpaka serikali ikatoa amri hakuna watu kufanya kazi mchana, ni joto ukithiri. Yani hapa mtu aweza kushangaa, lakini hakuna sababu ya mtu kufuturu, pengine labda lile jua sio kali kama vile anavyozungumza huyu aliyeuliza suala, lakini tuangalia dhurufu ya hali ambayo mtu asipokula kwa mfano ni kuwa ataangamia, asipokunywa maji ataangamia, na ile ni kazi, sababu ni maisha yake, yajikimu kimaisha kwa ile kazi. Hawezi kusema kuwa mimi sitafanya nini, sitafanya kazi. Kwa hivyo liloko hapa Sheikh Ibn Uthaymeen atoa nasaha kuwa waafikiane na yule mwajiri wao, ikiwa itawezekana wawe watafanya kazi usiku au mwanzo wa mchana, punguze yale masaa ili waweze kufanya kazi na pia kutekeleza ibada yao ya saum. Haya ni maswala matatu tumeyazungumzia leo. Ya kwanza, hukumu ya saum ya yule anayewacha swala, tukataja hukumu yake kuwa saumu yake haisihi, mwanzo aswali kisha afunge. Masala ya pili tukazungumzia suala la kuwa je, mtu akiwa akili zake wakati mwingine ni timamu, wakati mwingine hurukwa. Kusema ikiwa akili zake ni timamu itakuwa ni wajibu yeye kufunga, na akili zikimruka pale haamrishwi kisheria kufunga. Tatu, tukazungumzia hukumu ya wale wafanyikazi wanaofanya kazi nzito, ikawa ni uzito kwao ile kazi mpaka yawabidi wawe watafuturu katika mchana wa Ramadhani. Pia tukazungumzia tafsili ya masala hayo. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.